والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wal asr, na apa kwa zama, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale katika wanadamu walioamini, waamilu salihat, na wakafanya matendo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya haki, watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri. Kwa sura hii na aya hii ya mwisho ndani ya sura hii, hali ya kuhusiana haki na kuhusiana kusubiri, tunabeba maudhui ya leo ya khutba ya Abi Bakri radhiyallahu anhu pindi alipotawalishwa ukhalifa. Na maudhui yetu tumeipa jina ya kuwa ujumbe kwetu kwa khutba ya Abi Bakr, ujumbe kwetu kwa khutba ya Abi Bakr. Yani sisi twafaa tubebe ujumbe kutokana na khutba aliyoitoa Abu Bakri wakati alipotawalishwa kama khalifa. Abu Bakr radhiallahu anhu ni sahaba maarufu sana na historia yake yajulikana sana kwa namna alivyosuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna alivyochangia katika Uislamu. Kwa hivyo si sahaba ambaye aweza mtu akitajiwa akawa hamfahamu au hana kitu katika historia yake. Hapana, ni sahaba maarufu, na kwa umaarufu wake wa kushughulikia dini na kusuhubiana na Mtume, kwa kila anayemjua Mtume, kwa kila ambaye aijua tarehe ya Kiislamu, basi ana ufahamu mkubwa wa Abu Bakar radhiallahu anhu. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa na matokeo yaliyotokea, tofauti zilizopatikana Na juhudi aina aina zilizopatikana katika fikra za masahaba, kama walivyofanya juhudi Ansar wakiona hatuwezi kukaa hivi hivi, hapana budi papatikane kiongozi. Wakakusanyika fi saqifati Bani Sa'id ili wamchague Saadi kama kiongozi wao. Na Abu Bakri alipoelezwa akakimbia mbio akifuatana na Umar ibn al-Khattab pamoja na Abi Ubaida kwenda kule walipo jamaa. Wakakutana pale, wakatofautiana kimaneno, lakini baadaye walikuja kuwafikiana kuwa wewe twakukubali Abu Bakri, hatuna haja ya kutaja ule mjadala, haja yetu ni kuifahamu khutba ya Abu Bakr radhiallahu anhu. Baada ya kuwa wamekubali na kuwafikiana, Mtume baadaye kurudi, Abu Bakr baadaye kurudi na kukutana na Waislamu, na bai'a baadaye ikafanywa kuvotiwa Abu Bakri kuwa yeye ndiye khalifa wa Waislamu baada ya kuondokewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akapanda katika mimbar akaitoa hutuba yake iliyokuwa fupi sana, lakini yenye maana kubwa sana. Lau ingelikuwa kila ibara katika ibara aliyoizungumzia Abu Bakri taaqalaha arruwat wal umara, lau wangelitia akilini viongozi na maamiri, basi ulimwengu ungekuwa na usahali mkubwa na umoja na kuwatambua viongozi mkina nani. Khutba yake Abu Bakr baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtegemezea sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadaye akaja kusema maneno kama haya: ayuhan nas, enyi watu, fa inni qad wulitu alaykum, hakika mimi nimetawalishwa kwenu nyinyi, walastu bikhairikum, wala mimi nilotawalishwa si mbora kwenu nyinyi. Yaangalie maneno na uyatie akilini. Mimi nilotawalishwa kwenu si mbora zaidi kwenu nyinyi. Fa in raaitumuni ala alhaqi, munionapo mimi mulonitawalisha kwenu nyinyi katika haki, fa'inuni, nisaidieni katika ile haki. Wa in raaitumuni, na munionapo mimi ala batili, niko katika batil, nimeikeuka haki, fasaddiduni, nirekebisheni, munirejeshe katika njia ya sawa. As-sidqu amana, ukweli ni amana, ni uaminifu. Walkadhib, na urongo, khiana, ni khiana. Nani asiyajua haya? As-sidqu amana, ukweli ni amana na uaminifu. Walkadhibu khiana, na urongo ni khiana. Adhaifu fikum, Kwangu mimi mnyonge huyo ni mwenye nguvu. Hatta akhudha haqqan lahu, mpaka nimchukulie haki yake insha Allah, Mungu akipenda. Walqawiyyu fikum, na mwenye nguvu kwenu nyinyi, dhaifun indi, ni mnyonge kwangu mimi. Hatta akhudha alhaqa minhu, mpaka nichukue haki kutoka kwake insha Allah, Mungu akipenda. La yada'u alqaumu aljihad au la yada'u ahadun minkum aljihad, nasiache kwenu nyinyi yoyote jihadi, au kwa maana nyingine hatoacha yoyote miongoni mwenu jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fa innahu, hakika huyo, man yadahu, atakaiacha hiyo jihadi, la yadahu, hataiacha hiyo jihadi, qaumun, moja katika kaumu, illa daraba Allah bidhulm, illa darabahum Allah bidhulm, isipokuwa hao watakaoiacha hiyo jihadi Mwenyezi Mungu atawafinika na kuwapiga kwa unyonge. Wala tashi'u alfahisha, na wala hakutaenea uchafu fi qaumi, kwa kaumu, illa amma Allahu, isipokuwa illa ammahumullahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaenezea wao wote hao ambao uovu umeenea kwao. Mwenyezi Mungu atawaenezea nini? Asema albala, mitihani. Asema Abubakar, atiuni, nitiini mimi, ma ata'tu Allah wa rasulahu, pindi nitakapokuwa mimi kwenu nyinyi nimemtii Mungu na mtume. Fa in asaitu Allah wa rasulahu, basi nitakapomuasi Mungu na mtume wake, fala ta'ata li alaykum, hakuna kutuiwa mimi kutokana na nyinyi, musinitii kabisa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Haya ndiyo maneno aliyosema, kisha akaambia inukeni mukasali. Maneno mafupi, maneno yenye ncha, yenye matawi ya kuleta umma pamoja, kuleta umma katika kuwatambua wafaa kuwa na kiongozi na kuwafahamisha viongozi wafae kuwa vipi. Ayuha nnas, enyi watu, fa inni qad ulitu alaykum, hakika mimi nimetawalishwa kwenu nyinyi. Ni message kwa kila kiongozi na kila raia. Kila kiongozi ajue hakupata uongozi, amepewa uongozi, na kila raia ajue yeye ndiye aliyemchagua kiongozi, na yeye ndiye anayepaswa kuchagua kiongozi. Ni kiongozi wa aina gani anayepaswa kumchagua? Inni qad ulitu alaykum wa lastu bikhairikum, mimi si mbora wenu, Allahu akbar. Abu Bakri yudhhiru tawadhu'ahu ala al-ummati al-islamiyya, anadhihirisha unyenyekevu wake kwa umma wa Kiislamu, pamoja na kuwa yeye kachaguliwa kiongozi, kuwa yeye ndiye mkuu wa umma, lakini haoni kuwa yeye basi ashakuwa bosi atumikiwe na hawa awaone wanyonge tu. Ndipo safari moja, kila siku huwa nakumbuka nilipomsikia mmoja katika wazee wa mitaa, huyu ni mzee wa mtaa, azungumza na watu wa kijiji, adhihirisha kiburi, awaambia nyote ni wadogo kwangu mimi na muko chini yangu na waangalia hivi. Huyu ni mzee wa kijiji. Ingekuwa ni chifu ingekuwaje? Ingekuwa ni DC ingekuwaje? Ingekuwa ni mbunge ingekuwaje? Ha? Angalia maneno anaowaambia watu aliowakusanya, awaletea maneno ya kuwatia unyonge na dharau. Angalia maneno ya Abu Bakr kwa umma wa Kiislamu, walastu bikhairikum, wala mimi si mbora wenu. Ni kweli Abu Bakr si mbora wetu? La hasha wa kalla, ni mbora Abu Bakr, lakini ajua ubora wa Abu Bakri, naye ajijua kuwa ni bora. Ili niwe bora lazima nidhihirishe unyenyekevu katika uongozi. Huo ndio ubora. Ikiwa si bora, mbona Mtume kasema lau zingechukuliwa imani za watu zikapimwa zikiwekwa katika mkono mmoja wa mizani, na ikachukuliwa ya Abu Bakari ikawekwa kwengine, la rajahat, ingelikuwa nzito na kuinua kafatu Abi Bakari, ule mkono wa upande ilipowekwa imani ya Abu Bakari. Ubora ni upi ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelidhihirisha hili? Kulitokea maneno baada ya kuchaguliwa Abu Bakar minan nisa, kwa wanawake, kailatu waliokuwa wakisema Abu Bakri ashachaguliwa kuwa khalifa, hivi ile shughuli ya kutukamulia maziwa kwa mbuzi na kutuletea sisi majirani ataifanya tena? Ataishughulikia tena? Kumbe shughuli yake huyo na Mtume, lakini kila usubuhi ang'ang'ana akamua mbuzi, kisha achukua maziwa awapelekea majirani. Wanawake wakatokwa na maneno kama haya. Abu Bakri alipozipata hizi habari akasema, siwezi kuwacha lolote katika zuri nilokuwa nikilifanya kuendelea nalo. Khalifatu Rasulillah alisema haya ya kuwa si mbora wenu, ili ajiweke katika hali yake ile ya kufanya mazuri. Walastu bikhair fa in raaitumuni ala alhaqi, munionapo katika haki, faainuni, nisaidieni. Raia waambiwa na kiongozi wao, nisaidieni. Na hii ni message kwa washauri wa viongozi, an yuinuhum, wawasaidie viongozi wao kwa kuwafanyia watu yale ya haki. Wamuonapo kiongozi afanya mazuri, an yusaiduhu, wamsaidie na wampongeze, wamsongeze mbele katika yale mambo, sio kumuharibia. Viongozi wengi ni wazuri, lakini huharibiwa na watu ambao wamewaringiza. Mmoja katika waliokuwa ni katika wasaidizi wa Kazi akasema, mimi simtegemei tena kiongozi yule, wala siwi karibu naye tena, wala sitaki kuonana naye tena. Nikamuuliza yule ambaye alikuwa aelezewa zile habari, kisa na sababu ni nini? Yule bwana alikuwa amjua huyu, akanambia kisa na sababu wajua? Akamwambia sijui. Huyu bwana alikuwa amewekwa katika kamati ya kusimamia pesa za mayatima. Wabunge pewa hizi katika pesa za kusimamia mayatima, majina hupelekwa ya mayatima, lakini hawaombi shilingi mayatima. Huyu mbunge mwisho alikuwa aona mambo ni hivi, na hawa ndio watu mliowaamini mmewaweka hapa, akawatoa, akapigwa vita hati hawa wasaidizi wa mtu kama huyo. Fa in raaitumuni ala alhaqi fa'inuni, nisaidieni. Wa in raaitumuni ala batilin fasaddiduni, na munionapo katika batili nirekebisheni. Mumuonapo kiongozi yuenda kombo, hufaa kurekebishwa, hufaa kupawa rai njema, akaambiwa hivi ulivyokwenda pana kasoro, fanya hivi patakuwa sawa. Ushauri ni kitu kizuri. Ndipo ukaona hata Mtume kapewa ushauri mahali pengine palipoonekana hapa pana hatari kwa umma wa Kiislamu. Katika vita vya Badr, Mtume kapiga kambi mahali. Alipopiga kambi mahali, mmoja kati ya masahaba akamwambia, ya Rasulullah, Mungu amekuwekeza hapa ama ni mbinu zako za kivita ya Rasulullah? Akamjibu sahaba wake, sahaba alikuwa ni Hababu bin al-Mundhir, akamwambia hapa ni katika mbinu zangu ambazo ninalenga kivita. Akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa si wahi hapa si pazuri, tuondoke hapa twende pale. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam faqabila ra'yahu, akakubali rai ya huyu sahaba, na vita vikapata ushindi wa nguvu. Fa in ra'aytumuni ala alhaqi fa'inuni wa in ra'aytumuni ala batilin fasaddiduni. As-sidqu, ukweli, ukweli, amana ni amana. Ikiwa wewe ni kweli ulitoa ahadi, wakati umefika wa kuzitekeleza ahadi. Ndio hata ule mmoja katika zama za jahilia akazungumza, as-sidqu manjatun, ukweli huokoa, walkadhibu mahwatun, na urongo huangusha. Kwa hivyo as-sidqu amana. Abu Bakar asema ukweli ni amana. Ina maana huu uongozi mnaoubeba nitasonga nao mbele kikweli kweli, sisemi nao mbele kiurongo urongo, sitodanganya raia, sitodanganya watu. Lile ambalo ni haki nitasimama nalo, na ambalo ni batil nitaachana nalo, niangalie haki nisonge mbele. Walkadhibu khiyana, na urongo ni khiana. Yoyote aliyetoa ahadi na uwezo wa kuitekeleza ahadi ukaweko, kisha asitekeleze, basi huyo amewahini wale aliyowaahidi. Aina ma kanu, popote walipo, vyovyote ulivyo, usimwangalie kiongozi, rais, mbunge na nani peke yake, jiangalie wewe hata kwa watoto wako. As-sidqu amana walkadhibu khiyana, ukweli ni amana. Kwa mtoto wako mwambie ukweli, kwa jirani yako mwambie ukweli, Kadhibu khiana, na urongo ni khiana, kwa sababu mtoto wako ukimwambia urongo ushamuhini kwa kile ulichomwambia cha urongo, ushamuhini kitabia, kwa sababu wamkuza kiurongo. Walkadhibu khiana. Sina mwanangu, mwambie sina, iwe sina, sio sina kisha akione, sio nitakupa kisha usimpe. Mwambie ukweli ili akue akijua baba akinambia sina hanacho kweli, akinambia atanipa, maadamu unacho atanipa. Mfundishe ukweli, kwa sababu urongo ni khiana. Umemuhini mtoto, atakuwa akiwa mrongo. Wa antal musabbib, na wewe ndiye uliyesababisha. Kaendelea kusema Abu Bakar radhiallahu anhu ya kuwa ardhaifu fikum, mnyonge kwenu nyinyi, qawiyun indi, ana nguvu kwangu mimi, maadama hadha dhaif ma'al haqi, maadamu huyu dhaifu yuko na haki, ana nguvu kwangu mimi. Ndiyo maana ya maneno ya Abu Bakar. Mnyonge kwenu akiwa na haki, kwangu ana nguvu maadamu anayo haki. Na mwenye nguvu kwenu akiwa yuko katika batil, kwangu ni mnyonge maadamu yuko katika batil. Aina alalamu liyawm, uko wapi ulimwengu leo? Imekuwa ni mnyonge msonge. Wewe huna haki maadamu ni mnyonge. Wewe wabeba haki zote ni zako maadamu una nguvu. Hauendi ulimwengu hivi. Kuna na Mungu jamani. Hawa wanyonge mtetezi wao ni Mungu. Kwa hivyo watu wakae wakijua, wasije wakaona wana haki daima maadamu wana nguvu. Nguvu ni haki, nguvu si kuwa na kitu. Ndiyo hii siasa ya Abu Bakri aliyoiweka, rasama liraiyatihi anna kulla man kana ma'al haqi fahuwa alqawi wa kulla man kana ma'al batil fahuwa aldhaif indi. Kila mwenye haki akija kwangu ikibainika ana haki, hata kama ni mnyonge wa aina gani, yeye ana nguvu kwa ile haki yake. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Usije ukajiona una power. Hakuna power mbele ya haki isipokuwa haki. Ukijidanganya kwa kuwa una pesa, ukijidanganya kwa kuwa nduguyo ni wakili, ukijidanganya kwa kuwa nduguyo sijui ni rais, kwa kuwa rafiki yako ni mbunge na huna haki, lakini watumia nguvu za huyu, wewe umejipeleka pabaya. Angalia maneno ya Abu Bakri radhiyallahu anhu. Na wewe mwenye kutumiwa sasa, manake kuna watu hutumiwa kwamba huyu bwana ni hivi na hivi, fanya tummalize, haribu haya mambo yake. Na wewe ukatumiwa kama kiongozi kumuharibia mtu na kufanya haki yake ipotee, utakwenda kusimama mbele kesho yaumul qiyama katika kantara, kiwanja cha kantara, baada ya kuwa watu huku wahesabiwa, kuna watu watawekwa mahali kwanza ili kulipana haki za watu walizobeba. Kuna haki za watu mpaka zibebwe. Ulichukua cha mtu, huwezi vuka sirati kwanza mpaka kumalizikane haya, uonekane umekuwa safi. Haya, nenda sirati ni hiyo, ikiwa mwenye kuvuka vuka tukuone, si mchezo. Abu Bakri kwa kumalizia akisema watu wasiache jihadi, wakiacha jihadi Maadamu zimekuja sababu za jihadi, lazima tufahamu, msipige kele jihadi na ikawa mambo yanayopelekea katika jihadi hayapo, kisha mukaitisha jihadi. Jihadi ina asbabu zake, na zikija zikitokea haipaswi watu kuiacha jihadi, na wakiiacha wakati huo, basi Mwenyezi Mungu atawapiga na unyonge watu kama hao. Kisha awaambia hakutoenea uchafu kwa umma, na uchafu kwa kila aina umeenea. Majumba yamejaa uchafu, barabara zimejaa uchafu, mpaka misikitini kumeingia uchafu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakutakuja kuenea uchafu isipokuwa hao waliobakia na uchafu, fi qaumin, katika watu, illa ammahumullahu albala au bilbala, isipokuwa Mwenyezi Mungu nao atawateremshia mitihani wote. Ndio ukaona hali tulionao, umwangaliaye hulia, wewe wamshitakia mtu mimi na hivi, mwingine akikwambia lake waweka mikono kitwani, kumbe mimi sina chochote, afadhali mwenzangu. Ndizo hali zilizopo hizi. Zimesababishwa na nini? Fahisha, uchafu wafanyika nyumbani kwako, wa anta sakit, wewe umenyamaza, huwezi kukataza. Uchafu wafanyika na jirani yako, anta sakit, anajiangalia nini tu, ajiangalia. Kikija kibati cha Mwenyezi Mungu kitatanganya, hakiachi mtu. Ndio ukaona tushtakia na hali, ukimshtakia huyu mwenzako akikuelezea lake, waona wewe una sahali. Akasema tena, atiuni, nitiini, ma ata'tu Allah fikum, nikiwa mimi namtii Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Angalia kiongozi wa sasa, munionapo na mtii Mungu nikiwaamrisha katika lile jambo munitii, na munionapo na muasi Mungu katika lile jambo hakuna kunitii. Kwa hivyo ameweka wazi Abu Bakri kuwafahamisha watu mikiasi ya uongozi wake unaenda vipi na wanaokuja waende vipi. Kwa hivyo cha kwanza akatuwekea tawadhu, kuwa tuwe wanyenyekevu tukiwa viongozi. Cha pili akatuwekea kuwa atashawur, kushauriana. Ikiwa ni kiongozi, chukua ushauri na maoni kwa raia na wale ambao wako ubavuni mwako wakupe rai njema. Kisha akatuwekea kitu kingine, almusawat, usawa, raia uwapeleke sawa. Na tukisema musawat huwa twamaanisha kila mtu kwa haki yake, sio haki zote ziwe sawa. Kuna haki nyingine huwezi kuziweka sawa. Huwezi kusema wewe una wake wawili, huyu mwili wake mwembamba, huyu mwingine mwili wake ni mnono, huyu avaa meta 1.5, basi na huyu mnono pia avae meta 1.5. Haijakuwa sawa. Huyu wa meta 2 apewe 2, huyu ndio musawati. Huyu wa meta 1.5 apewe meta 1.5. Huu ndio usawa. Watu waelewe, huyu ana watoto wawili, huyu ana watano, wote wawapelekea nusu kilo. Wewe hutaua wewe baba, taua. Atuonyesha usawa uwe usawa, kila mmoja kwa haki yake. Munionapo simtii Mwenyezi Mungu, basi na nyinyi msinitii. Hii ndiyo khutba ya Abu Bakar. Lao ingekuwa kila kiongozi ameiweka akiipitia hii khutba, ingelikuwa basi ikiwa hapati 80 pengine angelipata 70 katika uongozi wake. Hebu zikisieni katika uongozi, wangapi wapatao 50 kwa 100? Muulize yoyote anayeongoza na viongozi fulani, utakuta wengi raia walia kuhusu kiongozi. Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie Tufahamu maneno mazuri kutoka kwa watu wazuri, na ajalie kila atakaye kuwa kiongozi awe kiongozi wa kuhurumia raia, na ajalie kila raia amwombee Mungu na ampe ushauri mwema kiongozi wake, ili ulimwengu uende vyema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.